Mpenzi wa Ranci Online TV, kama ilivyokuwa kawaida, kama ilivyokuwa ada, leo tuko kwenye kipengele cha burudani kutoka katika Sports Corner, ambapo tumekuja katika hili chimbo ambalo Twaha Kiduku anakwenda kufanya mazoezi kwa ajili ya kujifua na kwenda kuiendele mechi yake tarehe 24 pale Mtwara, ambapo anaenda kuzipiga yeye pamoja na Misri. Macho na masikio yetu wa Tanzania wote ni kwenda kuona nini kitakwenda kujiri siku hiyo. Tafadhali ungana nami mtangazaji wako Shafi Kimanga mpaka mwisho. Nikusi usichoke, usiondoke, kwa sababu wanasema ubabe ubabe lazima likafe jitu. Bendera chuma, mlingoti chuma, shosho ize. Bwana, mambo vipi?
Bwana shosho.
Umejipanga vipi tarehe 24 pale Mtwara?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri na tuko mbele mbele tunamaliza maliza mazoezi.
Ahadi yako ipi kwa mashabiki zako wa Tanzania?
Kikubwa ushindi, naahidi ushindi.
Katika historia yako ya kupigana ama tangu umeanza kuwa bondia, kuna bondia yoyote uliwahi kumhofia ulipopata taarifa kwamba unataka kwenda kupigana naye?
Hapana kikweli.
Nini siri ya hayo?
Kikubwa tunajua nikishafanya mazoezi na kumwomba Mwenyezi Mungu mimi namvaa yoyote yani.
Ukishamwomba Mwenyezi Mungu kafanya mazoezi unamvaa yeyote. Hebu tuambie nini cha tofauti ambacho watu wengi wamekizoea kutoka kwako na safari kinaenda kuwa tofauti?
Kikubwa mimi nachosema nimejiandaa vizuri sababu na niko fiti, ila kikubwa tu Watanzania wategemee mchezo utakao kuwa mzuri. Yeah.
Najua uko mazoezini na tusingependa tupoteze muda wako. Hebu tuambie neno moja kwa mashabiki zako na taratibu gani ambazo wale ambao wanataka kwenda kuangalia live mechi pale uwanjani zinatakiwa zifuatwe ili waweze kufika pale.
Wadau wangu wa Morogoro, wa Tanzania kwa ujumla, wadau wangu wa Mtwara, yaani Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, tipu mchanga, tipu kokoto, shosho, easy power.
Ubabe?
Ubabe.
Asante.
Shosho.
Niko na mwalimu atajitambulisha yeye ni nani na mengine tutaendelea kuyajua mbele ya safari. Heshima yako mwalimu.
Asante sana.
Wanakufahamu kama nani?
Wananifahamu kama Power Ilanda Jeuri ya Tanzania, lakini jina langu kamili naitwa Chanzi Mbwana Chanzi.
Nini kinaendelea eneo hili?
Kinaendelea kama ulivyoona hapa katika kambi yetu, mnakuta vijana wanafanya mazoezi wakiwa na champion wao Twaha Kiduku. Tuko tunajipanga vizuri ili kwenda Mtwara.
Hebu niambie mnajipanga vipi au mmejipanga vipi kwa ajili ya kwenda Mtwara?
Tumejipanga vizuri, tumemjenga bondia vizuri, tumemjenga nguvu, tumemjenga psychology, techniques, kila kitu kiko tayari. Kwa hii kama hatua ya mwisho hatuna mengi zaidi, yani tumeshamtengeneza vizuri sana ili kwenda kutuletea furaha washabiki wa Tanzania, nani washabiki wa ngumi Tanzania na Morogoro pia.
Unahisi kwa pambano hili anatoka kweli?
Kwa pambano hili Twaha Kiduku lazima ashinde, kwa sababu sisi kazi yetu huwaga haiharibiki. Kazi yetu inakuwa bora na kazi yetu inakuwa nzuri, japo tunapata mabondia wagumu, mabondia wenye uwezo mkubwa. Kama huyu Misri ni bondia bora, ni bondia mzuri kwao, bondia namba moja, lakini atakutana na bondia ambaye jasiri, mwenye uwezo na mwenye uchu wa ushindi.
Imekuwa ni kawaida kusikia kwamba mechi nyingi wanazopangiwa Watanzania ni mabondia ambao wanaokotwa kwa ajili ya kuja kutafuta tu heshima kwa Watanzania, lakini sio mabondia wale halisi. Hebu tu unaweza ukawa unaijua rekodi nzuri ya huyu ambaye anaenda kupigana naye Twaha Kiduku?
Rekodi yake ni bondia namba moja kwao Misri huko. Ni bondia mzuri, bondia bora, na bondia mwenye nguvu. Na hata ukicheki nani height yake inaonekana kabisa ni bondia ni hatari sana. Na nimemtizama katika YouTube katika nini, kakuta kweli ni bondia mzuri, anajua kunyosha, anajua kupiga, anajua kujipanga na ana uwezo mkubwa sana. Na jinsi tukimtizama na sisi hatujawahi kuletewa bondia ambaye ni ndizi. Sisi katika mamechi yetu yote Twaha Kiduku alitoa mabondia wale wagumu zaidi. Na amepita katika nyendo ngumu sana. Na tunaamini kwamba kuletewa mabondia wagumu ndio sisi kama mwalimu tunafanya mipango mingi ya ushindi. Kwa sababu ukimtizama Twaha Kiduku hajawahi kuletewa bondia alikuwa line line.
Tangu umeanza kuwa mwalimu wa Twaha Kiduku, kuna mechi yoyote ama bondia yoyote ambaye kama mwalimu ulihisi kabisa kwamba yani ulishakuwa na hofu kwamba huyu inaweza kawa tatizo kwetu?
Mabondia wengi wapo. Hususan ukitizama kama tulikutana na Sharifu Kasongo, bondia mzuri kutoka South Africa ambaye ni Mkongo huyo, ni bondia mzuri, ni bondia bora.
Tena bondia alikuwa mgumu, harudi nyuma, bondia ana fight mbele. Na kweli ile mechi ilikuwa ngumu kwetu. Na vile vile tukakutana na bondia mechi kama ya Dullah Mbabe, ni mechi moja ngumu sana, Watanzania walishuhudia. Tukafanya comeback. Raundi ya kwanza Twaha alikwenda chini, raundi ya pili kufika raundi ya pili na kuendelea Twaha alirudi vile vile vizuri na tukafight tukashinda. Ina maana bondia yangu bado bondia bora na imani atafanya vizuri katika hiyo mechi Mtwara huko.
Nini kinamfanya Twaha Kiduku awe Twaha Kiduku hasa kwenye siri kutoka kwa mwalimu wake?
Cha kwanza nidhamu. Cha kwanza bondia Twaha Kiduku ana nidhamu, bondia msikivu, unachomwambia ambaye mazoezini anakifanya. Hakwambia hapa siwezi, hapana. Anajilazimisha mpaka anaweza. Na bondia mjasiri, na bondia mvumilivu wa ngumi, na bondia ambaye ni mtu ambaye anakwambiaje lazima mechi nishinde, anakupa morali hata wewe mwalimu kwamba mechi hii lazima tushinde. Sio wewe mwalimu sema bwana mechi hii ushinde. Yeye mwenyewe kwanza anakwambia mechi hii lazima tushinde. Na na imani kwamba anakupa wewe mwalimu unakuwa naye morali na vile vile fanya vizuri.
Huwa unajisikia vipi pale ambapo umemtengeneza bondia wako amefanya vizuri na mara chache labda ameshindwa, alafu maoni ya watu akionekana kwamba huna chochote ambacho umefanya kwa ajili yake? Nini huwa kinakuja kwenye kichwa chako?
Kichwa kinakuja ndio hivyo hivyo, kutizama sana, sio katika ngumi tu, katika michezo yote, hususan hata katika mpira. Mpira timu inapofanya vizuri wanasifiwa wachezaji, lakini timu inapofanya vibaya anapondwa mwalimu, hususan mambo ya ngumi. Bondia akifanya vizuri wa kumsifia ni bondia, lakini akipoteza wanakuponda wewe mwalimu. Ndio mfano yule anakuambiaje, wanamsifu anaokimbia, anaokimbiza hawamsifii. Hilo swala linaonekana. Lawama kwa mwalimu hizo ni kitu cha kawaida. Lakini hatupendi kwamba bondia yako aharibu au mchezaji yote au timu iharibu. Tunapenda timu ifanye vizuri, na kweli unapofanya vizuri kwamba mimi kwanza sio washabiki, mimi mwenyewe kwanza najisikia furaha sana. Bondia yangu ameshinda, natoka nikiwa kifua mbele. Akipoteza basi mimi nasononeka. Kwa nitajifikiria kweli nimepotea wapi? Kiufundi au fiziki au bondia yuko vipi?
Nini tofauti yako wewe kama mwalimu na walimu wengine?
Hakuna utofauti, walimu wote tunafundisha ngumi. Siwezi kusema utofauti. Ile ni kitu tu, kila mtu anakuwa na plani yake na kila mwalimu mwingine yote anakuwa na plani yake. Siwezi kusema mimi bora au siwezi kusema fulani sio bora, hapana. Sisi walimu wote wa Tanzania ni bora au sio?
Pamoja na kushinda ambapo kumetokea kushinda kila mara kwa Twaha Kiduku, kumekupa faida gani wewe kama mwalimu?
Kwanza kumenipa faida kwanza ni kwangu mimi kwanza. Moyo wangu yani una furaha sana bondi yangu anaposhinda. Na anaposhinda mechi nyingi vile vile hata mimi mwenyewe najisikia kwamba kweli naweza. Sio kwa Twaha Kiduku. Nao mabondia wengi kama kina Jenti wapo wengi kama unavyoona hapa. Wanapofanya vizuri hawa hata mimi kwanza najisikia furaha sana. Na sio mimi tu, hata Watanzania wote wanajisikia furaha. Na vile vile na umaarufu unazidi kuwa mkubwa sana.
Tofauti na Twaha Kiduku kwenye gym yako, chini ya usimamizi wako ama ukiwa kama mwalimu, bondia gani mwingine tumtegemee kuja kuwa na jina kama Twaha Kiduku?
Wako wengi. Sisi uwaga mabondia hawa hatuzalishaji, wanatokeaga tu. Yaani sisi mabondia wengi anapotoka Kiduku basi anakuja mwingine. Anatokea tu. Sisi waga hatusemi bwana akitoka Kiduku anakuja huyo. Sisi wanatokeaga. Lakini tunao mabondia wengi wazuri kama kina Jenti, huyu Alihamisi Jenti, mabondia wazuri. Tunao kama kina Mwaki Sonso, mabondia wazuri, kina Ima Mgogo, wapo mabondia wazuri. Hatutegemei nani atakuja kulisi jina la Twaha Kiduku, lakini inatokeaga. Hatukuanza leo sisi. Tulianza na kina Francis Cheka, katoka Francis Cheka hatukujua kama atakuja bondia gani, akaja Cosmas Cheka, akawa bondia mzuri DDC, hatukujua kama atakuja nani, akaja Twaha Kiduku alikotokea hajulikani na akatengenezwa akawa mzuri. Basi na mwingine atatokea tu. Sisi bahati hiyo tunao wa kuzalisha mabondia bora.
Na hii kuzalisha mabondia bora imeonekana si kwa mabondia peke yake, lakini kutoka Morogoro, michezo mingi imekuwa ikianzia Morogoro na vipaji kwenda mbele zaidi. Nini siri?
Siri ya mkoa wetu ni mkoa wenye vipaji. Kila siku nawaambiaga Morogoro ni mkoa wa asili na mkoa wenye vipaji. Na Morogoro ndio mkoa wa kwanza kumtoa waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika, Morogoro, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mbunge wa kwanza Morogoro mjini, Baba wa taifa.
ambaye ni baba wa taifa.
Ina maana tunaendeleza ile baba wa taifa mpaka na kuendelea huko.
Kuelekea mchezo wa tarehe
24.
Tarehe 24 pale Mtwara.
Unawaambia nini wapenzi na washabiki wa Twaha Kiduku?
Mimi naambia wapenzi na shabiki wa Twaha Kiduku wasiwe na wasiwasi wala wasiwe na hofu. Bondia wetu yuko vizuri na tunakwenda kuwakilisha Tanzania na Watanzania wote kwa jumla, mikoa yote ya Tanzania, Tanzania bara na visiwani, wakae tayari, waone nini bondia wao anachofanya. Tushamjenga vizuri. Mimi naambia wasiwe na wasiwasi, kazi yetu haiharibiki. Na jopo langu la ufundi lipo hapo likiongozwa, jopo letu la ufundi ilikuwa kakangu Ponela na Chabaliko. Tumekaa vizuri na tumejipanga vizuri, na mimi nilikuwa kama mwalimu, ina maana kila kitu kiko sawa. Na kama unavyoona vijana wana morali na bondia wao, na bondia wetu ana morali na vijana wenzake.
Neno moja na dua kwa Twaha Kiduku anapoenda kuelekea kwenye pambano lake la tarehe 24 pale Mtwara.
Tunamuomba kwanza Mwenyezi Mungu, na naomba Watanzania wote tushirikiane kama alivyosema Bwana Mchengerwa kwamba Watanzania wote tushirikiane, tumuombee dua bondia wetu Twaha Kasim Rubaha ili akafanye vizuri. Na vile vile tunamuomba mama yetu Samia Suluhu Hassan na mjomba wetu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kaka yetu Waziri Mkuu wakae siku hiyo waombe dua ili bondia wetu afanye vizuri, tupeperushe bendera vizuri ya Tanzania.
Kama ambavyo nimetanguliza kukwambia, bado niko chimbo. Wanakufahamu kama nani?
Isa Hamisi.
Wewe ni nani kwenye hii gym?
Mimi ni mfanya mazoezi, ingawa sio bondia lakini mfanya mazoezi wa hapa.
Kumbe inawezekana ukawa sio bondia na ukafanya mazoezi.
Inawezekana.
Kwa nini kwako hivyo na si kwa vijana wengine kama wewe?
Hiyo inatokana na mazingira tu jinsi yalivyo, mapenzi tu ya mtu. Lakini inawezekana pia ukafanya mazoezi na ukawa bondia vile vile inawezekana.
Ulishawahi kutamani kuwa bondia?
Ulifika wakati nilitamani iwe hivyo, lakini sasa mazingira ya maisha ambayo naishi na kwa kidogo changamoto upande wangu mimi, kwa sababu mzunguko wa maisha yangu muda mwingi na kuwa niko busy na kutafuta hela. Umeona eh? Kwa hiyo issue ya bondia inatakiwa ujikite kwenye mazoezi. Sasa kwa hiyo mimi
Kwani ngumi hazileti pesa?
zinaleta pesa, lakini natakiwa utenge muda sasa.
Hao wengine wamewezaje wewe ushindwe?
Ndugu yangu hapo tumetofautiana. Tumetofautiana kaka.
Sawa, kwa maneno machache, hebu tuambie unamfahamu vipi Twaha Kiduku kwenye gym ambayo wewe unafanyia mazoezi?
Twaha Kiduku namfahamu kama kaka yangu, kama ndugu yangu ambaye tunashirikiana kwa mambo mengi.
Ukiambiwa umzungumzie Twaha, unaweza kusema Twaha ni mtu wa aina gani?
Sijui hata nimzungumzieje, ila kwa upande wangu mimi na mazingira ambayo yanamzunguka kwa muono wangu, Twaha ni mtu wa watu, sio unanielewa vizuri ni mtu wa kujichanganya yani kifupi. Kwa maana hata mazingira ambayo anaishi sio tu mazoezi, na hata mazingira ambayo anaishi vizuri na watu.
Tutarajie nini ama unatarajia nini tarehe 24 anapoenda kuzipiga pale Mtwara?
Bado tutarajie mambo mazuri sana kwa sababu maandalizi ni muda mrefu sana yameanza. Yaani unajua mtu anafanya mazoezi mpaka mwili unanoki. Kwa hii issue ilikuwa tarehe 3 iishe, lakini ikapelekwa mbele mpaka tarehe 24. Kwa hiyo maana tuko vizuri kiufupi. Kwa
Ubabe ubabe tu linakwenda kufa jitu.
ubabe ubabe tu linakwenda kufa jitu. Yaani Watanzania tukae mkao wa kula.
Asante.
Shukrani.
Kama ilivyo kawaida, hakuna ambacho kinaanzishwa ama kinaendelea na kukua kama hakuna mwanzilishaji. Niko na sura hii ambayo kwako inawezekana ikawa ni sura ngeni, kwa sababu kipindi hicho huenda ukuwepo mimi na wewe, ama kulikuwa kuna vitu fulani ambavyo visingeweza kukufanya wewe uweze kumfahamu huyu.
Mimi naitwa Valerie Banzi, ni bondia wa kwanza kuletwa bingwa Tanzania katika mkoa wa Morogoro mwaka 89.
Ilikuwaje kipindi hicho?
Kipindi hicho kwa kweli ngumi kwa kweli zilikuja juu sana. Dar es Salaam kulikuwa na mabondia wakali sana kipindi hicho, kina Mabesi, kina Rashidi Matumla, kina nini Habibu Mzungu, kina Emmanuel Kimaro, maboksa wengi wengi walikuwa ni wakali.
Unaweza kukumbuka hiyo mechi ya kwanza ambayo uliletea ushindi hapa Tanzania, ulipigana nani?
Aha, mechi ya kwanza mimi nilicheza na huyo, kuna kijana mmoja alicheza, alikuwa anaitwa nini, Josephat Warioba. Josephat Warioba nilimpiga DDC Kariakoo knockout round ya 3. Nikaja nikapangiwa na bondia mmoja Richard Mberwa. Richard Mberwa nilimpiga knockout round ya 5 hapa Morogoro.
Nikakaa tena, nikaja nikapangiwa na bondia mmoja Ashu Ibrahim. Akaja akanikimbia Dar es Salaam kule. Baada ya kukaa tena, nikaja nikapangiwa sana ni Stanley Mabesi Ninja Tanzania.
Unapoona mchezo wa ngumi sasa hivi na ukifananisha na zamani, nini cha tofauti?
Tofauti mchezo wa ngumi sasa hivi kwa kweli umekuja juu, tuseme vijana wengi wanajitokeza. Lakini kuna tofauti fulani, kuna baadhi ya vitu fulani vijana hawavitumii. Kuna kitu tunaita nini? Kuna kitu tunaita nini? Kuside step. Mpinzani anakukusukuma, anakurudisha nyuma. Wewe haitakiwi urudi nyuma, unamside step, unakwenda kushoto na kulia, huko unampiga. Kingine vijana sasa hivi akiona mwenzake anamshambulia, basi yeye anakuja anamkumbatia. Haitakiwi vile. Kwa nini umkumbatie wakati ule mchezo mmekubaliana? Naona. Alafu kuna vitu vingine, kuna kitu ambacho hawakitumii. Kuna kitu tunaita finishing. Unapopigana na mpinzani lazima uwe na akili, umwangalie, uwe na macho makali kumwangalia. Sasa unapoona kwamba yule mpinzani umeshamshambulia, kishaanza kulewa lewa pale, wewe haitakiwi urudi nyuma, usimpe nafasi. Unapiga ngumi nyingi nzito. Ukishamaliza kupiga zile ngumi alafu unarudi nyuma, unapiga double right kwenye kidevu, yule anadoka chini, hawezi kuinuka. Lakini sasa utakuta kwamba vijana wengi sasa hivi wanaanza kupiga ngumi, sikampiga ngumi labda mwenzake ngumi mbili, karudi kwenye kona au kwenye kamba, lakini utakuta baada ya kumshambulia kumalizia, mtu anarudi nyuma, hamalizii. Kwa hiyo unakuta wachezaji wengi wanamaliza kwa point. Point, kwa nini umalize kwa point? Haiwezekani ucheze na mtu raundi 12 eti mnashinda kwa point au unashinda kwa point. Haitakiwi. Inatakiwa bondia, inatakiwa uwe na style zaidi ya moja, kwamba unapoingia unamsoma mpinzani kwanza yukoje. Baadaye unapomwona raundi ya ile imekwisha, raundi ya pili. Raundi ya kwanza unajifanya mjinga, raundi ya pili unamwangalia tena, je, anacheza mchezo ule? Akicheza mchezo ule, wewe badilika sasa, piga ngumi nzito za tumbo kusudi achoke. Akishachoka, raundi ya tatu unamsoma tena, anacheza mchezo ule, akicheza mchezo ule, wewe badilisha sasa. Kuna kitu basi lakini nilikuwa mimi natumia mvua za masika kutoka kwenye milima ya Uluguru, yani ngumi nyingi, speed, ngumi nzito. Kwa hivi zile zinakuwa ni kama mvua. Unapiga ngumi nyingi, yule anakuta analewa. Akishalewa tayari anayumba yule. Unarudi unapiga ngumi nzito au unapeleka kwenye kona, unapiga ngumi nzito kwenye figo. Piga hapa kati kwenye chembe ya moyo, na baadaye unakuja unapiga double right kwenye kidevu, mtu anadondoka chini, hainuki. Lakini watu walikuwa wanasema Mbanzi mchawi. Hakuna uchawi, ni akili, kutumia akili.
Kumbe mchezo wa boxing ni kutumia akili.
Akili.
Unalizungumziaje hili swala la kuonekana vijana wengi saizi kwenye mchezo wa boxing wamekuwa wanauza ama wananunua mechi?
Sasa nataka nikwambie kitu. Mfano labda ungeniambia kuuza mechi wapi mfano.
Ni tetesi ambazo kila mara zimekuwa zikizungumziwa, mabondia wanauza mechi. Wewe kwako hili unalizungumziaje?
Inategemea. Unajua kuna kitu kimoja labda mimi kidogo nakipinga. Kitu kikubwa ambacho kinachosababisha labda mabondia wetu Tanzania wakienda nje unakuta mtu anashindwa au anashindwa kwa pointi au anapigwa knockout. Maboksa Tanzania wachezaji wazuri, lakini tu wanapokwenda nje haendi na kocha wake, mwalimu aliyemfundisha anaachwa hapa, yeye anakwenda peke yake. Kule anakuta anampata mtu mwingine ambaye hajui mchezo wake. Sasa yule mchezaji anapoingia raundi ya kwanza, kama ameshacheza amemaliza raundi ikisha pale half time ndio unaanza kumpa maelekezo. Bwana, unajua wewe pale fanya hivi defense sehemu fulani na hivi na hivi, au piga ngumi hivi na hivi. Sasa yule mtu kwa sababu hajui, hamuelewi yule mchezo wake, hamwambii chochote. Kwa hivyo nakuta mchezaji kama alikuwa na makosa anashindwa, anaendelea makosa yale yale.
Nini kinasababisha hawa wasiende na makocha zao?
Hilo nadhani ni matatizo ya mapromota. Na hili swala mimi nalipigia kelele sana mapromota, kama vipi serikali ingilie kati. Promota asimchukue mchezaji aende naye peke yake, achukue mchezaji na mwalimu wake. Mwalimu ndio atakayemsaidia kule. Hata mwenyewe siku ile kama ulivyoona kijana wetu aliyepigwa hapa nini juzi juzi hapa. Mwakinyo. Hakuwa na mwalimu wake, alikuwa peke yake. Hakuna mtu alikuwa anampa mawazo. Na hata kama angekuwa na mwalimu wake, hata pale alipoumia ule mguu, yule mguu alipoteleza pale, kama kaumia, mwalimu wake angejua na angejua kwamba afanye nini, kama kutupa taulo atupe taulo. Lakini sasa nakuta kwamba kwa sababu hakuna mtu, na kule anasema mcheza kwao nini utunzwa, basi ndio imetokea hivyo. Na kingine ambacho nazungumza kila siku, vijana wetu tunao wengi.
Lakini naomba sana vijana wapunguze ya kula mayai, chips, chips, chips. Mayai ya kisasa sio mazuri. Hiyo sio kama utani. Mayai ya kisasa sio mazuri, yanapunguza nguvu. Alafu kingine, yani tuseme starehe. Mambo ya seksi wapunguze. Anapokuwa na mechi akae hata mwezi mzima. Mimi nilikuwa nakaa mimi wiki 6, watu walikuwa wanasema bondia Banza Morogoro mchawi, sio mchawi. Nilikuwa nakaa wiki 6, mke wangu mimi simgusi. Mimi nafikiria kupigana. Kwa hivyo hicho kitu unakuwa na nguvu. Yaani ukitoka kwenye mazoezi unarudi nyumbani, unakula chakula, unashiba, unalala, asubuhi unakwenda zoezi kama kawaida. Kwa hivyo vitu hivyo ni vitu vya muhimu, kwanza kuulinda mwili. Yaani hicho ndio kitu cha muhimu sana.
Kama ulivyosema, wewe ni miongoni mwa bondia wa kwanza kabisa kuleta ushindi hapa nchini kwetu
Hata katika Tanzania, yani kutoka Morogoro, mimi ndio bondia wa kwanza kuleta ubingwa hapa wa Tanzania hapa Morogoro mwaka 89.
katika kutoka Morogoro.
Nilimnyang'anya ubingwa wa Stanley Mabesi ambao mwaka 87 akanikimbia. Baada ya kunikimbia nikaja nikapanga mabondia wengine nikapiga mwaka 89 kwa mara ya pili tena akanikimbia nilipoingia ulingoni. Kwa hivyo ikabidi anyang'anywe ubingwa ule nikapewa mimi. Nikaja nikapangiwa na Abibu Mzungu nikampiga Abibu Mzungu raundi ya 12. Kwa hivyo sasa imefikia kipindi mabondia wengi wakana nikimbia. Charles Bondo wa Zambia akanikimbia, huyu Rashidi Matumla mwaka 95 akanikimbia mwezi wa 3. Kwa hiyo maboksa walipoanza wakana nikimbia, kina Ramadhani Rashidi wa Tanga. Basi mwaka 98 nikaona kwamba niache kupigana. Sasa nitapigana nani wakati kila nikitaka mechi watu wananikimbia? Kwa hiyo nimecheza cheza na kina Patauli, nana Patauli nilicheza naye ilipofikia raundi ya 4, bahati mbaya wakati napiga ngumi ya kumalizia baada ya kumshambulia, nilitupa ile ngumi inaitwa kombora la Kirusi. Ile ngumi ikamkosa, kwa hivyo niliteguka mkono wa kulia huu.
Nini ambacho mpaka sasa hivi tangu umeacha mchezo wa ngumi, ukikaa ukikumbuka, ukiwaza, unakikumbuka na unasema kitu fulani nakimisi sana katika mchezo wa ngumi?
Labda hilo swali sijalielewa vizuri.
Ni kitu gani ambacho mpaka leo unakikumbuka ambacho ulikuwa unakipenda kwenye mchezo wa ngumi?
Aha. Yaani mimi kama navyozungumza kwamba mchezo wa ngumi mimi uliingia kwenye damu, kwa sababu mchezo wa ngumi nimejifunza nikiwa shuleni, niko darasa 6. Kwa hiyo mpaka hivi leo ninavyokuelezea hivi bado naupenda mchezo wa ngumi, na kama kungekuwa na uwezekano, wanasema kwamba kuna dawa kula urudi tena ujanani. Yaani sasa hivi ngumi zina pesa, yani napenda sana. Na ndio maana tunajaribu kuwaelekeza vijana wetu. Mimi vijana wote wa Morogoro wanayetuwakilisha mkoa wa Morogoro, yeyote nasema ni kijana wangu, yani mimi nakuwa na upendo naye. Wote vijana wetu kina Kiduku, najua wote ni vijana wetu wanatuwakilisha. Kwa hivi na ndio maana kuta nakuja kwenye gym hapa tusaidiane kimawazo, kuwapa mawazo, ni vijana wetu. Anapotuwakilisha basi katuwakilisha sisi wote Morogoro. Kwa hiyo mimi kitu ninachokipenda kujaribu sana kuwaelekeza vijana wajaribu kutusikiliza sisi kama wazee, alafu vile vile wakipata pesa zao wasianze kuingia kwenye mambo ya starehe.
Je, kwenye damu yako kuna yote ambaye amerithi mchezo huu kutoka kwako?
Katika watoto zangu, bahati mbaya mimi watoto zangu nao watoto watatu wa kike, mmoja wa kiume. Bahati mbaya yeye anacheza mpira, anachezea timu ya Njombe Mji.
Maana yake bado mko kwenye listi ya watu wa michezo.
Ila wajukuu nao na wajukuu nao wapo wajukuu bado vidogo, lakini huwa navifundisha. Kimoja kina miaka 2 na kinapenda ngumi na nani mgomvi. Yuko Mtwara, wakija likizo hapa na hapa mazoezi. Mwingine yuko Dar es Salaam lakini karudi yuko hapa. Ana miaka kama miaka 5. Kwa hivyo hao najua wajukuu wanapenda ngumi, ni wagomvi, yani huwezi kuamini. Kwa hiyo najua kwamba baadaye nadhani watakuwa wachezaji wazuri.
Imani yako ikoje kuelekea mchezo wa tarehe 24 pale Mtwara kwa Twaha Kiduku?
Sawa sawa. Mimi ninachotaka nikwambie, Twaha Kiduku ni bondia mzuri. Kwanza cha kwanza huyu kijana wetu ni kijana kwanza ana nidhamu. Ana nidhamu kwanza, unapomuelekeza kitu yuko makini kukusikiliza, na kama kuna tatizo anakuuliza, teacher, hapa nifanye nini? Kiduku kwa kweli hana tabia ile ya kwanza kujiona. Nadhani hata wewe mwenyewe nilipoingia umemwona kaachia mazoezi kaja kunisalimia. Halafu kaja tena pale juu. Kwa hivyo mimi nategemea kwamba kutokana na jinsi ninavyofahamu mchezo wa tarehe 24 Kiduku atashinda kwa knockout.
Shosho
Kuna maneno nilikuwa namwambia pale, kuna masuala fulani nilikuwa namwambia. Nadhani atafanya vizuri tu. Mungu yupo na tutamwombea Mwenyezi Mungu. Nguvu anazo, stamina anayo, jasiri. Kwa hivyo kuna vitu vidogo vidogo siwezi kutoa siri, mwelekeza jinsi ya kwenda kumpiga knockout huyo Mwarabu.
shosho, ubabe ubabe, tarehe 24 pale Mtwara linaenda kufa jitu.
Asante mzee wangu.
Nashukuru sana. Asante.
Kama ambavyo umeweza kusikiliza watu ambao wamezungumza, lakini umeweza kumsikiliza Twaha mwenyewe katika maandalizi ya mchezo wake wa tarehe 24. Mimi sina lingine la ziada kutoka katika meza ya Sports Corner. Ulikuwa nami mtangazaji wako Shafi Kimanga, nyuma kamera alisimama Sudi. Hii ni Rans Online TV. Asante.